Ndio, Pastor, utajitambulisha kwa majina yako alafu utaeleza kuna tukio gani ambalo linafanyika hapa.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Privatus Kakweche, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT Calvary Kongowe. Siku ya leo tumeanza mkutano wetu wa siku 5 na baada ya hapo tutaendelea na semina tena mpaka ile tarehe 31, na tuko hapa kwa ajili ya kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Sasa hivi dunia imekwisha, mambo yanaenda ovyo. Unaweza kuona hata hivi siku za karibuni tu huko DRC Congo giza lilitokea ghafla tu, hata ujui saa 7 mchana, lakini giza limetokea. Kwa hiyo ujue kwamba haya matukio sio kwamba ya kupatwa na jua na nini, lakini siku zinakaribia. Sasa wana wa Mungu inatakiwa tuhubiri Injili, na ndiposa tumeweza kuandaa mkutano huu wa siku hizi 5 kwa ajili ya kumtangaza Kristo Yesu. Hivyo nachukua nafasi kuweza kualika watu wote ambao wako maeneo mbalimbali wanaopata shida na wanaumizwa na mateso na teso ya dhambi, magonjwa mbalimbali, waje mahali hapa, nasi tuko tayari kabisa kumpeleka Yesu kwao na watafunguliwa.
Pastor, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Wewe ni mchungaji na mara nyingi umetoa ujumbe katika watu mbalimbali katika masuala ya uchaguzi. Pengine una jambo gani la kuzungumza na Watanzania katika hilo?
Okay, vizuri kabisa. Ni kweli kabisa mnaenda kwenye uchaguzi mkuu, na ninachoomba kwa Watanzania ni kwamba moja, tumuombe Mungu kama kawaida, maana bila Mungu hakuna tuliwezalo. Lakini la pili, tuweze kuwaombea viongozi wale ambao wametia nia kwa ajili ya kugombea, kwa sababu na ukiona kiongozi watu kwamba kachaguliwa na yuko hapo katia nia, yani kachaguliwa anagombea kwa ajili ya rais. Kwa hiyo elewa wazi kwamba Mungu amemweka, na kama amemweka Mungu, basi ni maombi na kuonyesha ushirikiano pamoja naye katika kuiongoza hii Tanzania yetu ambayo ina watu mbalimbali wa kila mtu ana sirika yake, ana tabia yake, ana mambo yake. Kwa hiyo ni kazi. Cha msingi tumuombee yule ambaye ametia nia kwa ajili ya kugombea urais na yeyote yule, maana ni vyama vingi ambavyo wamechukua fomu za kugombea, lakini Mungu atakayemsimamisha huyo ndiye.
Tunakushukuru sana Pastor.
Amina.
Amina, amina. Ndio, kwa majina yako?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Reverend Dr.
Amina, amina.
George Kibiki, ndio mkurugenzi wa Tebe kusukuma injili katika jimbo la Temeke. Tuko chini ya Askofu Aidan Mabuga. Swala mauaji tunakwenda kinyume sana swala mauaji, lakini jawabu kubwa zaidi ni injili. Habari njema ikipita, swala mauaji linakwenda. Kama hii mikutano ya injili katika maeneo haya, Yesu Kristo akipita, akimpokea Yesu Kristo, tayari kazi ile inakuwa imeisha. Baada ya kuzuia au kuwafunga watu ndani, habari njema inapenya ndani katika sehemu mbalimbali, na watu wakiokoka wanakuwa watu wema tayari kwa ajili ya taifa ambalo pengine serikali tunasaidiana, tunasaidia kwa sababu sina nguvu, Mungu anahusika na serikali, tunakwenda pamoja kwa ajili ya kuleta amani katika taifa letu la Tanzania.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sasa ni mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Kipentekoste wilaya ya Temeke. Kwa habari ya kuhubiri Injili, hakuna taifa litakalosimama bila Mungu, na ili Mungu awepo katika taifa lolote, ihubiriwe Injili. Injili inapohubiriwa ndipo taifa linakuwa na Mungu. Watu wakiwa na Mungu, serikali inaweza kuwaongoza kwa urahisi, na watu wakiondolewa Mungu, wakikosa Mungu, hakuna serikali duniani itaweza kuwaongoza. Kwa sisi tuko hapa kanisa la Evangelistic Assemblies of God hapa Kongowe kwa mchungaji Kakweche, tunamhubiri Yesu hasa kwa wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi, ili watu wamjue Mungu awaongoze vizuri hata kwenye uchaguzi. Mungu ndiye anayehitajika kuongoza fahamu za watu, kuongoza akili za watu. Watu wasiende kupiga ramli kwa ajili ya kuchaguliwa, bali wamwamini Mungu, kwa sababu Biblia inasema heshima haitoki mahala popote isipokuwa hutoka kwa Mungu. Ili mtu awe kiongozi lazima amwamini Mungu, na ndio maana tuko hapa kuwahubiri Watanzania. Watu wote wanaokaa karibu na Kongowe tunawakaribisha katika mkutano huu, lakini pia watu hapa wanaokolewa, wanasamehewa dhambi, wanaponywa magonjwa, wanafunguliwa vifungo.
Hivyo tuko hapa kwa ajenda moja ya kuwaunganisha watu na Mungu.
Asante sana.